Senda, leo umenifurahisha sana.
Ndiyo mkuu, nimemleta kijana ambaye ulikuwa unamhitaji.
Sio ninayemhitaji tu, ndiye kijana pekee anayeweza kunistop mimi pindi nitakapoanza kazi yangu. Hivyo basi, natakiwa kumuoa mapema na kuchukua nguvu zake zote. Kaniletee sasa hazina yangu.
Bila shaka mkuu, nimemfunga sehemu, acha kamchukue. Bila shaka kijana atakuwa hajatoka nje ya hii temple. Ila ni mwai kijana.
Wewe kijana njoo hapa. Wewe mwenye miwani njoo hapa. Wewe kijana ambao unaonekana na nguvu nyingi sana.
Na nguvu?
Una nguvu nyingi sana.
Oa, hivi namuelewa mzee?
Mimi simuelewi, eti nguvu, mimi na nguvu gani?
Una nguvu nyingi sana, ila unatakiwa ujue kuzicontrol nguvu zako.
Kwa mzee vipi?
Mwenyewe simuelewi. Hawa wazee wanazeeka vibaya sana.
Kwa mzee tunakushukuru bwana, asante sana sana.
Natakiwa nimtafute yule mzee. Mbona anafahamu kitu juu yangu.
Samahani mdogo wangu, naulizia mzee fulani hivi anavaga kilemba hapo na mandevu, unamfahamu mzee?
Si mtaalamu Mangosa huyo brother?
Mimi simsemee mzee mtaalamu Mangosa, namsemea mzee fulani ana ndevu ndevu hivi.
Ndo huyo huyo mtaalamu Mangosa, si yule mwenye mandevu mandevu hivi anapenda kuvaa kilemba kichwani.
Kumbe ndo huyo. Mimi nilikuwa namsikia, tulikuwa sijui kama ndo huyo. Asante sana mdogo wangu, ningekuwa na hata ningekugei.
Ah, ndo huyo.
Poa dogo.
Mbona umechelewa sana? Na kijana yuko wapi?
Mkuu, kijana ametoroka.
Shenzi! Ni uzembe gani unafanya? Kamtafute haraka kabla hajaondoka kwenye hii temple.
Mkuu, nimetafuta kila kona, inavyoonekana ni kwamba ashaondoka kwenye hii tempo.
Shit! Wewe ni mzembe sana. Kamtafute haraka nyumbani kabla hajaondoka kutumia nguvu zake. Hakikisha unakuja naye hapa. Na usipokuja naye hapa, tambua kuwa na kuunganisha na wenzako walipokuwa kwenye poli.
Msiwe wasiwasi mkuu, nitahakikisha namleta kijana na kuja naye hapa.
Fanya haraka, poteza muda.
Sawa mkuu.
Kijana amekuja kijana. Kijana amekuja kijana.
Ndio nimekuja, maana kilichonikuta leo sijawahi kukiona katika maisha yangu. Sasa maana kudharau siku ile.
Najua kijana. Swala la muhimu ni wewe kuja hapa kwa sababu huko ulipotoka wanakutafuta.
Kwani huko nilipotoka ni wapi? Maana hata mwenyewe sielewi nilikuwa wapi.
Baada ya kuchunguza kwa kina, nimegundua kwamba huko ulipotoka ndipo sehemu ambapo vijana wote wanapotea wanapelekwa. Kuna kiongozi ndiye anayeongoza misheni zote za huko, na wewe ndiyo mlengwa mkuu kwa sababu ya nguvu ulizokuwa nazo na uwezo uliokuwa nao, na wewe ndiye mtu unayeweza kuwazuia.
Sasa mtaalamu, watu wanapelekwa kule kwa lengo gani?
Hata mimi sijafahamu bado. Cha msingi ni mimi nikufundishe jinsi ya kucontrol nguvu zako, kwa sababu wanakuja wanakutafuta, na mpango wao ni kukuangamiza mapema kabla hujajua jinsi ya kuzitumia nguvu zako, kwa sababu ukishajua jinsi ya kuzitumia nguvu zako utakuwa hatari zaidi yao.
Sasa mganga, mimi naomba unisaidie, maana hata rafiki yangu Dula naye yupo huko amemchukua.
Jambo la kwanza na kufundisha jinsi ya kuzicontrol nguvu zako kabla hawajaja. Unatakiwa kuzijua nguvu zako sasa hivi, maana wanakuja kukutafuta.
Sawa mganga, basi tuende kanifundishe jinsi ya kucontrol hizo nguvu.
Haya, sawa, tangulia.
Kwa namna yoyote lazima nimlete huyu kijana.